My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Hello, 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 hello guys. Welcome back to Van TV Media. I'm your boy VMJ ndani ya Van TV Media. So guys, today kama unavyojua twende mambo na uwanjani. That is football. Nataka twende kwa EPL. As you know this, as today ndo your league ya, is it 2021 to 2022 league ndo inaisha kwa leo by 6. Timu zote zitakuwa zinaingia uwanjani kugaragazana ili kumaliza ligi. So guys, sasa tuko hapa tunataka tuongelee kuhusu hizo matches zenye zitakuwa zinacheza by that 6. So sasa niko hapa na jamaa wawili, hao ni wafans wa games za hiyo EPL. Mmoja hapo hata ukimwona amevalia mambo na Etihad, that is Manchester City. Alafu niko hapa na huyu jamaa amevalia red. Sijui kama hiyo red ni ya club gani, lakini tutapata kujua yeye ni shabiki wa timu gani. So wacha nianze na mwenye ako kwa upande wangu wa right. So my friend, kwa majina ndo nani?
Dan K Media.
Dan K Media, hiyo ni channel ama ni jina lako kamili?
Jina langu ni Dan. Channel yangu ni Dan K Media.
Which means ako na Dan K Media, hiyo ndo channel ya kwake na jina lake ni anaitwa Dan. Mwenye ako na kwa upande wangu wa left, vipi?
Poa.
Kwa majina ndo nani?
Peter.
Peter. Kwa sasa hivi venye nimewaita hapa, kunataka tuongelee hii mambo na ligi ya EPL. Kama mnavyojua kuna game za leo za sijui ni table ya 2021 to 2022, right?
Yeah, 2021 2022.
Sasa game yaisha leo. Sasa je, hii mambo na matches mnaongelea vipi? Wacha tuanze na Dan K Media. Kwanza aswa nataka tuelezee, je, hii jezi yenye umevaa ni club cha kwako ama umejifurahisha tu kuvaa?
Kusema ukweli mimi ni shabiki wa Manchester City. Na leo ndio ile siku naenda kuchukua ligi. Mimi kama shabiki wa Chelsea, Manchester City naona tukichapa Aston Villa.
Kweli mnakutana leo na Aston Villa, sivyo?
Leo na Aston Villa. So what is going to happen ni hii ligi ina end in a style, in a beautiful style ambapo kuna competition. Chenye mimi ni ombi langu kuu, Liverpool ishinde, Man City ishinde. Liverpool ikishinda, Man City ishinde pia. Tutakuwa tunashinda Liverpool na point ngapi? Tutakuwa tunashinda Liverpool na pointi
Kwa sasa hivi mimi naona Manchester City, nikiangalia kwa yangu Manchester City mko na 90 points na Liverpool iko na 89, which means mnapitia Liverpool point moja. Hiki ndo kiini haswa chenye unamaanisha kuwa ni lazima hii game you have to beat Aston Villa kwa sababu mnakutana na Aston Villa, sivyo?
Yeah.
Ehe, sasa inafaa inaonekana mnaweza chapa Aston Villa leo ama mmejipanga vipi kama Manchester City?
Venye tumejipanga, I think tutakuwa na ile crowd tutakuwa nayo, tutakuwa kwa sababu ni nyumbani, tutakuwa na ile home advantage. Alafu kitu kingine ni Aston Villa watakuja kutuzuia kwa sababu wako na Gerrard na wako na Coutinho. These are former players wa Liverpool. So watakuwa pale wanataka kusaidia timu yao. So we are expecting a very big match today. It will be like a final. Na sasa chenye naamini Pep Guardiola, naamini wachezaji wetu. I know we shall make it.
Which means a big win for today matches.
Yeah.
Sasa wacha tuende kwa upande wangu wa left. Hali vipi bro?
Safi sana.
Ehe, venye tunaongelea mambo na boli. So wewe sijui ni mshabiki wa timu gani?
Chelsea siku zote.
Chelsea. Tukiangalia kwa nini yenu kwa hii time kwa table naona ni kama mko na point ngapi Chelsea? Mko na 71 points, sivyo?
Yeah.
Which means mko ahead na Tottenham. Tottenham iko na 68, nyinyi mko na 71. So which means inamaanisha saa hii mkidelay, mkichapwa mtakuwa mnatie na Tottenham. Sijui kama sijakosea.
Yeah, uko sawa, tutakuwa tuna tie, lakini ukizidi kuangalia table, uangalie goal difference tutakuwa juu. So meaning bado hata tutie tutakuwa number 3 bado. Tuta maintain.
Na game yenu ya leo sijui mnakutana na Chelsea. Chelsea mnakutana na nani Chelsea?
Kwa game ya leo mnakutana na Watford. He, he, he. Kama venye mimi najua Watford inakuanga kali. Mnakutana leo na Watford, sivyo?
Yeah.
Acha twende. Hii Watford leo mmeipangia vipi?
Okay, hiyo game yetu ya leo tuna expect yani tough game juu Watford tayari wamekuwa relegated yani. Ni venye tu games hazijaisha. So unajua siku zote timu inaenda relegation wanaweza amua warudi huko na win nyingine kubwa sana. So tuna expect game ngumu, but kama Chelsea na squad yangu najiamini nitapiga win nyingine kali sana, tena clean sheet bao 3.
Clean sheet bao 3. Kuna jamaa wanataka beti hapa. Kuna jamaa labda wanataka wao wawekezaji, which means umewahakikishia kuwa mtashinda, pia mtawapatia over 25.
Hiyo lazima hiyo.
Kabisa kabisa.
Najiamini
Hapo kwa comment section jamani, nataka ekelea hapo in case itakuwa shida wewe nielezee, nitamuinda huyu jamaa. Kama utakuwa umepoteza pesa yako atakurefund. Huyu jamaa wa Chelsea.
kabisa hiyo.
Au aekelee na Chelsea pesa ngapi?
Tenga kama sawa.
Haya, in case huyu mwenzangu huyu jamaa akiliwa hapo ataweka kwa comment section hiyo 1000 itabidi uta refund.
Ah, poa.
Sawa?
Poa.
Haya, acha tuende sasa, yani mambo na tumeongelea mambo na Manchester City, alafu tumeongelea Chelsea. Acha tuende sasa wa jamaa zetu wale wa next season. Sijui kama unawajua.
Eh, nawajua.
Next season wako na point 6. Hii game ya leo unaonaje leo?
Next season ni
Arsenal yao tunajua kama next season. Kwani unajua Arsenal inaitwa next season?
Oh, unajua next season siku hizi zimekuwa mingi, kuna Arsenal na kuna Man U.
Aha, sasa unaona sasa umeanza kuchokoza Man U. Ehe, sasa Arsenal nilikuwa namaanisha Arsenal. Unaonaje Arsenal sasa?
Oh, Arsenal wao wenyewe walisuasua. Top 4 wangeingia lakini walisuasua. So wana expect something happen kwa Tottenham, of which najua Tottenham iko na Norwich na Tottenham itashinda Norwich mabao mengi sana, itakuwa na over. 'Cause Son pale, Son anatafuta golden boot na Son atajaribu kila awezalo kutafuta hiyo golden boot. Ako na bao moja pekee yake amfikie Mohamed Salah. Haya, ukiangalia Norwich ni timu already iko relegated. Haina cha kufightia. So hiyo ni kujiachilia. Na Arsenal yenyewe iko na timu gani hapo?
Arsenal hapa nikiangalia kiwambo Arsenal leo iko na Everton kama ni Everton ya.
Everton.
Arsenal iko na wale magwiji wa Merseyside. Hapo ni ngumu. Ni ngumu, game yao ni ngumu. Hata wakiombea Tottenham ishindwe, then along nini venye kunaenda na venye Arsenal ako na morali, last game alishinda na Crystal Palace. I don't think kama atashinda hiyo game. So Arsenal watabaki hapo namba 5.
Unaonaje kuhusu Arsenal bro?
Okay, Arsenal mi kwangu, Arsenal atapiga win.
Atawin.
Alafu Spurs pia atapiga win. So maanisha ata maintain hiyo namba yake. But win naye lazima. But squad ya Arsenal kidogo yani inachanganya juu. Unapata wana majuniors wengi. So majuniors wengi hawana experience, unaona? So hiyo ndo shida. Wangekuwa tuseme hiyo forward yao yote ni majuniors. Ingekuwa hapo mbele wana tuseme experience hata moja itawasaidia, lakini kwangu leo naona Arsenal hata win.
Atawin.
Yeah.
Sasa which means beti zako mwenzangu aweke Arsenal win, Chelsea win.
Chelsea hata over, hata si win, over.
Oh, Chelsea unaweza patia ukienda kwa OdiBets, sijui kama site zingine zinakuwa nini inakwanga Betika, unaweza weka win over 25, sawa?
Yeah.
Aha. Ah, na sasa unaongelea nini ya nini hii betting sasa kwa hizi timu mbili kwa sasa hivi?
Arsenal ipe goal goal.
Aha. Chelsea nayo.
Chelsea ita win.
Aha.
Chelsea ita win, Man City nayo ita win, Liverpool ita win.
Tawin. Twende sasa kao maguji umebandika jina lenye si lao. Si lao. Nini tuseme sasa Manchester United. Aha. Manchester United wanaitwa the Red
Red Devils
Mashetani weku.
wekundu, lakini siku hizi mashetani wao walikufa.
Kwa leo wanakutana na timu gani kwa sasa?
Man U, Crystal Palace.
Manchester United. Aha, Crystal Palace. Sasa hapo unaongelea vipi kuhusu hiyo game ya leo?
Itakuwa ngumu hapo, naona Man U akijaribu sana hapo anaweza toa draw.
Juu hii season haijakuwa season nzuri kwa Man U. Na ndio maana tukawabandika hiyo jina next season sasa.
Next season. Hata kwa sasa sioni wako top 5, sivyo?
Ya, juu wakicheza leo pia vibaya alafu West Ham win, watarudi ile conference ile chini kabisa sasa.
Chini pale.
Eh.
Man U.
Man U yao imekuwa hadha siku hizi, so tunategemea tunangoja tuone cause hiyo game ya Crystal Palace hatuwezi wa dharau. Crystal Palace ni timu nzuri ikutana na timu kama Man U na ama Man City. So tuna expect Crystal Palace ichape Man U. Leo tuna expect Crystal Palace ichape Man U. Whatever comes may, Man U lazima watatoa ndani.
Watatoa ndani. Sasa unamaanisha hapo sasa kwa betting Man U watapigwa.
Man U watapigwa but kutakuwa na goal goal.
Goal goal.
Yeah.
Betting Man U watapigwa.
Man U na Crystal. Hapo betting hapo ni double chance kwa Crystal, draw ama win.
Win inaweza shinda ama draw.
Yani Crystal Palace a win ama draw, double chance.
Oh, double chance. So guys, this is hiyo ndo story yetu ya leo kuhusu mambo na game. Venye mnajua game ya leo ni ya mwisho kwa EPL, which is England. So wacha tu whatever comes, mtabidi mtavumilia. Hapa kuna betting. Sasa betting, wacha tuweke betting. Umesema betting yako ni
Chelsea over 2.5, Arsenal win, Crystal Palace double chance win draw.
Sawa sawa. Let Man City direct.
Man City kichwa hiyo.
Hiyo ni kichwa direct.
Alafu Liverpool kichwa.
Yeah. Betting yako ya mwisho?
Liverpool kichwa, Man City kichwa, Man U na Crystal Palace, Crystal Palace, Arsenal na
Arsenal na Watford, sivyo? Na Everton.
Arsenal na Everton, hiyo itakuwa ni goal goal. Timu nyingine gani?
Chelsea
Chelsea itakuwa na win.
Na win.
Yeah.
So guys, bet safely and bet responsibly. Let us meet in the next video, guys. Bye bye.